Mtaacha kutubeba ufala. Huyu cameraman si yule alisurvive the plane crash, ile claim the life of the only man Ogolla. Huh? This is the cameraman.
My people, Francis Ogolla, this is the cameraman mwenye alisurvive during that plane crash, and I don't know how did he survive. And let me tell you, we sikuna Mungu huku nje. So look at the transformation. Alafu Sifuna amesema, Sifuna has just said, mtu wa ODM ukiboard plane alafu upatane na hakuna mtu wa UDA hapo ndani, toka mbio kama risasi, hairisha hiyo safari. And I'm like, yo, yo. Because they're just saying that the death of Francis Ogolla was a setup.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. All right, ladies and gentlemen, I hope watu wengi mmeweza kuona hii story ya Karanja Mogire. Karanja Mogire, ladies and gentlemen, sasa hivi ameweza kuonekana kwa mapicha wakiwa na President Ruto akiwa kama ni photographer wake, na ili hali huyu photographer alikuwa kwa ile ndege ya Francis Ogolla wakati Francis Ogolla alilipukiwa na ndege. The only person mwenye alisurvive ni huyu jamaa guys, ni huyu jamaa. Huyu jamaa inasemekana aliruka kwa ndege na alikuwa na tu majeraha kidogo kidogo. Unaona? Yeye anasema ya kwamba wakati ndege ilikuwa na shida aliruka. Guys, utarukaje kwa ndege na usurvive? Utarukaje kwa ndege na usurvive kutoka kwa hewa huko juu? Ugonge chini my friend na usurvive na hauna parachute. Sasa hivi wakati wa Kenya wameona huyu jamaa hawachani na President Ruto, na before hata hiyo ndege ya Francis Ogolla ilipuke, huyu jamaa alikuwa anafanyianga Ruto kazi. So ni Ruto ndio alifanya nini? Ndio alimpatianga majukumu ya kukuwa photographer wa nani? Wa huyo Francis Ogolla. Unaona? Francis Ogolla asijue ya kwamba huyo jamaa ni spy, walikuwa na nia ya kumuua, ladies and gentlemen, walikuwa na nia ya kumuua kwa sababu sasa hivi KDF wameweza kutoa ripoti yenye inaonyeshana ni nini kilisababisha kifo cha Jenerali Francis Ogolla, na wamesema ya kwamba wafanyakazi wa hiyo ndege ama wafanyakazi wenye walikuwa na Ogolla, they tampered with the engine of the plane. Unaona, so kuna kitu guys ilichomolewa pale, either ni ile waya inaletanga maji kwa engine ikitoa. Unaona ile radiator guys, unajua kuna ile radiator guys yenye uanga inaleta maji baridi kwa engine, inatoka ikiwa moto, inapoeshwa na radiator. Unaona inakuwa regulated mpaka inafanya nini? Inaingia tena ikiwa baridi. So you can imagine kama hiyo maji hiyo nini engine ikuwe moto, uanga inalipuka. So kuna possibility huyu jamaa ni kama alikuwa na parachute amejifunga wakati watu wengine hawajajifunga parachute. So wakati aliona ndege imeanza kuyumbayumba akaruka. Na wakati aliruka inasemekana aliland na akachukua parachute yake akabeba akaenda nao mpaka mahali ndege imelipukia, akarusha wapi? Akarusha kwa ile ndege, hiyo parachute ikaungua, akajipakapaka vumbi pale, akajipakapaka vumbi pale nini nini, alafu akajifanya hata yeye ameumia, akaenda kalala chini. Wakati watu walikuja, unajua ni kwa kichaka guys, watu hawaishi kwa kichaka, lakini watu waliona ndege ikiyumbayumba na wakati ilipuka walisikia bomu kutoka mbali. So by the time wale watu wenye waliona watoke mbali wakuje mpaka kwa ile kichaka kukuja kuona ni nini kimehappen, ladies and gentlemen, iliwachukua muda. Na juu huyu jamaa wakati aliruka alikuwa karibu na mahali ndege iliangukia. So yeye alikuwa already ashapanga kila kitu, na ni kama ni kitu ambacho alikuwa ameambiwa fanya, kwa sababu hauwezi kuniambia ya kwamba huyu jamaa alisurvive na injury. Na kumbe inasemekana huyu jamaa hatakuwa na injury, ni tudamu alijipakapaka tu kidogo aonekane tu aliumia, akafungwa kabandage pale ionekane aliumia, lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa inasemekana ni kama aliruka na parachute na akachukua hiyo parachute akarusha kwa ndege yenye inachomeka, hiyo parachute ikaungulia, ndio ili watu wasidhani ya kwamba huyu jamaa alikuwa nini. Oh my God. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Are you seeing what I'm seeing? Are you seeing what I'm seeing? There is no way generali angekuwa Mjaluo na Ruto yeye lengo yake ilikuwa anataka kuumiza Wakenya.
Kwa sababu kama huyo jenerali angekuwa ako kwa kiti na Wakenya wanaumia hivi wenye wanaumia, labda Ogolla angekuwa asha overthrow President Ruto. Na sasa inasemekana guys, kuna barua huyu Ogolla aliwacha before akufe, akawachia familia yake 150 million na akawaambia ya kwamba mimi ninashuku naenda kukufa kwa sababu vile ndege zangu wanga ninapanga, ndege zangu zote zimechukuliwa, nimeambiwa nitaletewa ndege, ndege yenye ninaletewa sijui ni gani, na mimi ndio wanga napanga ndege. Imagine Oscar Sudi wakiwa na Farouk Kibet wamechukua ndege yangu yenye natumianga, hao ndio wanatumia. Wakati president Vice President ameenda huko Sagana na ndege ingine alikuwa na meeting huko hivyo Sagana. Unaona? Sasa imagine jemedari amepewa mandate aende aobserve kashule kenye kako kwa kichaka huko, ati aende aangalie kwa sababu ni kwa kichaka huko, ati kunaweza kuwa na mabandits, ati ye aende. Hiyo ni kazi ya general ama hiyo ni kazi ya wadogo wa general? Hiyo ni kazi ya polisi ama ni ya general? Na pia kazi ya kuangalia vitu kama hizo ni kazi ya president akiwa na watu wake ama ni kazi ya generali wa majeshi? Jenerali wa majeshi anafaa kuobserve mabase kama huko Kismayo, anaenda huko kwa mpaka huko, anaangalia kama ni nini kinaendelea huko Mogadishu, huko wapi, wanaenda kwa hizo mamipaka huko hivyo za Somalia, wala sio kwenda kuobserve tu project kwa ujinga kama twa shule. So guys, mkiangalia hii kitu ni kitu ilikuwa ni a well calculated move. Hao watu walitaka tu huyu jamaa uliwe, na ndio kwa maana mnaona Ogolla alikufa kifo cha uchungu, na hadi wa sasa, ladies and gentlemen, niambie, baada ya Wakenya kucomplain ya kwamba uchunguzi wa Ogolla imechukua muda, ndio wameamua kurelease. Hiyo muda yote walikuwa wanafanya nini? So sasa hivi juu wamesema ya kwamba wafanyakazi ndio walikuwa matempa na result, na sasa hivi tumeweza kuona photographer mwenye alikuwa anafanyia Ogolla kazi sasa hivi anafanyia President Ruto kazi. Hiyo inamaanisha nini guys? Kwani hakuna photographer wengine? Farouk Kibet ndio wanga anafanyia Ruto kazi ya kupiga watu picha. Mmekuwa mkiona Farouk Kibet kwa ma meeting wapi nini akipiga watu picha. Kama kuna mtu mwenye ana heckle president anapigwa picha, inapewa police station ya hiyo karibu, wanatafuta huyo mtu, wanamchukua, wanamabduct, wanaenda wanamuua. Sasa baada ya watu kugundua ya kwamba Farouk amekuwa akifanya hiyo kazi, tena wamechukua huyu jamaa wamemweka hapo. Sasa yeye ndiye anatembea na President Ruto. Like seriously guys, where are we heading as a country? Are you seeing what I'm seeing guys? Are you seeing what I'm seeing? Ama mimi ni imagination guys? Mumekuwa mkiona kwa mtandao watu wakiongea, wakina Sifuna, wakina nani. Sifuna waliongea wakasema, guys, let me tell you, hii kifo ya generali my friend ni kitu ilikuwa imepangwa. Na sasa hivi guys, kulingana na vile mambo yalivyo guys, let me tell you, tunaona kabisa kabisa guys, ni ukweli huenda ikawa huyu jamaa amechukuliwa wekwe pale ndio asiende kutoboa siri. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Ni uchungu sana kwa familia ya kina huyu jamaa. Ni uchungu sana kwa familia ya kina huyu jamaa, lakini let me tell you guys, kuweza kuona mtu anauliwa tu namna hiyo na ili hali serikali iko inaficha ficha tu maneno nini nini. Sisi kama wambea lazima tutakuja tunaongea, na pia nyinyi pia mnatoa maoni yenu hapo kwa comment section, mna like pia hii video na mnaendelea kusubscribe. Kazi yetu tu ni ku whistleblow, kuongelelea maneno inafanyika. Yeah. Our job is just to talk. We are not judging, but our job is just to bring the news. Pia nyinyi mnachambua, mnaangalia pia kama ni ukweli venye tunaona ndivyo nyinyi mnaona, ama sisi ni imagination tu. How vipi guys? So thank you so much guys for watching me. Please like the video, leave your comment there on the comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.